Trusting God. The cost of trusting God. Gharama ya kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Au kumtumaini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama ya kumtumaini Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Na sehemu hizo tukifika mahali pa trust, Bwana Yesu asifiwe, au gharama ya kuwa na imani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Inategemea Kiswahili ni ya wapi. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapofunza ujumbe huu, naamini ya kwamba kuna watu wenye ambao maisha yenu itaweza kubadilika completely. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema neno lile trust ni kusema confidence in, confidence in. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Ni kuwa na ujasiri ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Au tunaweza kusema rely on. Bwana Yesu asifiwe. Wale mumeingia, wale vile tumeingia hapa siku ya leo. Praise the Lord. How many of you that when you entered in the church you had a thought of the seat that you are now seated on? It will break. How many of you? Ulisema hii kiti naikalia lakini inaweza ikavunjika. Praise the Lord. Hallelujah. Now that is a natural trusting of things. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba uliingia kanisani na ukakaa. Hallelujah. Hata kuangalia, wangapi mlipendua kiti ukaangalia pande ya chini ukaona na ina crack kweli. Ah, hii itanibeba. Hatukufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hiyo inaitwa natural trust. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba we trust things every now and then. Praise the Lord. Wakati tunaingia kwenye matatu, gari zile za umma, hatuendangi chini ya miguu kuangalia. Ama mnaangalianga nyinyi? Bwana asifiwe. Na kuuliza nani anaendesha hii gari? Asubuhi ulifanya service, ulicheck gari. Mnafanyanga hivyo? Unaingia tu ndani. Praise the Lord. Na wakati mwingine inua hii mic. Bwana asifiwe. Zenye ambazo I mean natural trust zinapatikana katika maisha yetu kila wakati. Praise the Lord. Ya kwamba mtu anaamka asubuhi, praise the Lord. Anaamini kabisa ya kwamba kumekucha. Praise the Lord. You just trust that you are in a day. Amen. Ni wangapi mshawahi kuamka mkawa mna shaka ya kwamba kunaweza kuwa kuja pambazuka ama kutakuwa mchana? Wangapi? You just trust a day. And when it comes a night, you trust a night. Praise the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo ningetaka niweze kuambia ya kwamba sasa ni mzuri ya kwamba kuna gharama tunalipa ikifika ni kumwamini, kuweka imani au kumtumaini Bwana. Praise the Lord. Kuna gharama. Na nikiongea hiyo maneno kuna wale new convert. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wale wenye ambao ndio mumeokoka. Hata aswa ninajua tulifikia watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nikirudi ibada ya pili nitakuwa ninasema watu ngapi tulifikia, na tutakuwa tuna appreciate watu walifanya kazi ya Bwana. Praise the Lord. Na wale mumefika na mumefika kanisani mapema sana. Haleluya. Na mulifikiwa, mujisikie mkiwa nyumbani. Praise the Lord. Hallelujah. That's a right choice for you. Bwana Yesu asifiwe. Siku zilizopita, miaka iliyopita mingi, Bwana Yesu asifiwe. When the Lord told us that we shall serve him in this place, we just came. Hallelujah. Amen. And I trusted God with nothing. They were nothing. Praise the Lord. They were no people. When I came to anoint this place, I came with, I think we were six. Praise the Lord. We had a service. We had a service in my house. Praise the Lord. And we came to this place. And when we came to this place, I just hold the bottle of water, of the bottle of anointing oil. The Lord told me to pour the anointing oil somewhere here. Praise the Lord. Hallelujah. And when I poured the anointing oil on this ground, the people, some they fell. It's like ni kama kulikuwa mlipuko wa bomu. Watu walianguka hivyo. Na kulikuwa mchana. Watu walianguka pande hizo. Alafu wakati waliamka, na mimi sikuwa naombea watu, nilikuwa namwaga mafuta hapa. Bwana asifiwe. Wakati waliamka, watu wakaanza kuniambia ati ninaona nyumba kubwa. Watu walianza kuona. Watu wengine waliona nyumba ile ambayo nyumba ile ya maombi. Waliona wakati nili kumwaga tu mafuta hapa. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jengo, hakuna chochote. So from that day, Bwana Yesu asifiwe, I began to trust the Lord. Even before I had trusted the Lord, but that day I knew that now I have to trust him. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama you have made a decision to be a Christian, to be a born again, Bwana Yesu asifiwe, and also to be a member of Kingdom Foundation. Praise the Lord. Hallelujah. Put your trust in God. Hallelujah. Now to put your trust in God, you must pay the cost. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maandiko yanasema kwenye kitabu kile kia tutaangalia Proverbs. Biblia inaongea kwa ufasaha au kwa uwazi na kwa kusisitiza, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba kuamini Bwana inapaswa kuwa ni kama sio by the way, ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So the cost of trusting the Lord. Na nitaanza na kuweka kuwaonyesha jinsi maandiko yanasema kwa habari za kumwamini Mungu. Amen. Proverbs chapter 3. Proverbs chapter 3, tutaangalia mstari ule wa mstari wa 5, tutasoma wa 5 na 6, alafu tutaruka tusome tena Proverbs mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mtu kumtumaini Bwana kuna kagharama. Muulize mtu, uko tayari kumtumaini Bwana? Praise the Lord. Nitawaonyesha hiyo gharama. Hiyo gharama ndiyo inashinda watu kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mbele ibada ya pili nitawaonyesha hiyo gharama. Haya, maandiko nasema hivi. Maandiko nasema trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Trust in the Lord. Biblia imeandikwa na jinsi imeandikwa haijaandikwa kama storybooks. Bwana asifiwe. Hallelujah. Storybooks, sometimes you get to connect to the real story when you have come to the end of the book. Bwana Yesu asifiwe. But the Bible imeandikwa kutokana na lugha ile yenye ambayo the original language. Bwana asifiwe. Kutoka kwa lugha ile yenye ambayo ni ya Kiebrania. Amen. Haswa Old Testament. Na kila neno ambayo tunaiona kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Ni neno lenye ambalo liko na maana. Praise the Lord. Ukifuatilia neno hili trust, Bwana Yesu asifiwe. Neno hili trust kwenye Kiebrania linaenda mpaka linakuwa neno karibu twist. Praise the Lord. Na linatokana na neno lile twist linatokana na, have you seen those people who make the lobes? Bwana asifiwe. Amen. The way they twist lobes. Amen. Kamba inaanza kushonwa, inashonwa ikienda ikitwistiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wamama mnajua nywele ile inaitwa twist. Iko nywele inaitwa twist. Aha. Usinione hivyo, ninaweza kuwa nashika hiyo maneno. Twist. Twist inaenda kama inakuwa kama kakamba kenye kamejiroro hivi. Ni hivyo. Praise the Lord. Hallelujah. So when the Bible says trust in the Lord, praise the Lord, the other way around, twist yourself. Yani ni kama kamba mbili au tatu zimeanza kutwistiwa pamoja. What does that mean? It means hizi kamba zote zinafanya the same thing. Praise the Lord. Zote zinafika ni ya kwamba jinsi zimetwistiwa, ikiwa moja itakatika, ingine itakatika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Biblia inasema at trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Weka tumaini lako ndani ya Bwana, not outside. Bwana asifiwe. Not outside, ndani. Amen. Na kuweka tumaini lako ndani ya Bwana ni kama kusema mimi bila Mungu, I Paul minus God. Hallelujah. The answer is non-existence. Praise the Lord. Hallelujah. I lost minus God. The answer is zero. Praise the Lord. Hiyo ni kusema umeweka tumaini lako ndani ya Bwana. Praise the Lord. Ya kwamba bila Mungu sasa hauwezi kuexist. Unaona, there is no existence. Praise the Lord. Hizi hiyo kitu itafanyika ya kuweka tumaini. Inasema trust in the Lord. Wale mmekuja nyuma, Proverbs chapter 3 tunasoma mstari wa 5. Amen. Trust in the Lord with all your heart. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mwandishi wa kitabu kile cha Psalms, mnamjua, anaitwa David. Bwana Yesu asifiwe. David alifika mahali akasema ati moyo wake uko na rooms, uko na vyumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Mioyo ya watu wengine iko na vyumba. Praise the Lord. Na David ndiye aliambia Mungu, Oh Lord, search my heart in the innermost rooms, innermost parts. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kusema moyo uko na vyumba nyingi. Praise the Lord. Kusema moyo uko na vyumba nyingi ni kusema kuna watu wanaamini Mungu lakini kuna vyumba hazijafikiwa na Mungu. Praise the Lord. Kuna mtu anaweza kumuita hapa Mungu anaweza kusema ya kwamba mtu ni mgonjwa hapa. Praise the Lord. Na mtu akuje hapa mbele alafu nimuulize kama unaamini Bwana atakuponya, aseme 100%. Hata hii kitu niliamini jana. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini the same person anaweza kuja hapa mbele nimuulize, unaamini Bwana atakupa mume? Aseme hiyo kitu sijawahi kufikiria. Hiyo ni chumba.
The Lord. Kuna mtu unaweza muuliza, unaweza mwambia ya kwamba Bwana atakufanya kuwe mwanabiashara mkubwa. Akwambie niliamini miaka iliyopita ngapi? Saa hizi hii ni confirmation. Praise the Lord. Lakini akiwa ameshikwa na kitu kiko kwa tumbo, tumwambie tunataka tuamini Bwana. Tukimaliza kufanya maombi, Baba, hii growth iondolewe. Anatuuliza hospitali gani nzuri mnaona ninaweza kwenda? Bwana asifiwe. Hiyo ni chumba. Praise the Lord. Hata wakati mwingine unasikia mtu anamwambia your husband atabadilika. Unaona kabisa jamini. Alafu mwambie ningependa tufanye maombi ya kanisa kuinuliwa. Anasema hata Mungu alionyesha jana tutainuliwa. Unaona anaamini kabisa pande hiyo. Praise the Lord. Okay, wangapi mko hivyo? Inua mkono. Kuna pande yenye ambayo nakwambia nasikia ngo na struggle. Inua mkono vizuri. Praise the Lord. Unaona karibu wote. Bwana asifiwe. Hizo vyumba ndio Daudi alikaa kaambia Mungu, Bwana search my heart. Kwa sababu moyo haujaamulishwa na Bwana kuamini au kutumaini Bwana kwa nusu. Sio 30% uamini Mungu, alafu percentage nyingine ujitegemee. Haujaambiwa, haujaamrishwa hivyo. Moyo wote unaupeana. Kwa ufupi, trust in the Lord with all your soul. It means with all your heart. It means it's like you give your heart to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Na watu mara nyingi wanaweza kuamini watu wawapee nafsi zao. Bwana asifiwe. Wale wanawake wenye wamekuwa disappointed katika maisha walibeba moyo wote mzima wakapea mwanaume. Wale wanaume wamekuwa disappointed completely, walibeba moyo vile ulivyo wakaukabidhi dada, mpaka huyu dada na control hiyo moyo kama remote. Nasema hello John, uko wapi? Nilikuwa naenda town. Shuka tu kwa gari. Nishuke? Sema shuka. John anashuka, anaambia mtu wa matatu simama. Anaambiwa hapa kuna stage. Anakosana na watu wa matatu kabisa completely. Anawaambia mnishukishe, anagombana mpaka stage penye anasukishwa. Anaambiwa lipa nauli yote full, maana tutabeba mtu mwingine. Anasema kwani nauli ni shida? Anatoa 200 na nauli ilikuwa ya 50 bob. Anasema atakunywa kula hiyo pesa. Anageuka, alafu akishasimama anauliza, hello Rose, ulikuwa unasemaje? Sikutaka kuongea na wewe ukiwa kwa karibu na watu. Sasa ninataka 20,000. Itapatikana? Anasema ni saa hii tu. Ndani ya tara ta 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 tara. Nyinyi mnajua tara? Wangapi mnajua tara? Oh, praise the Lord. Ndani ya tara ta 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 ta. Anaambiwa hii interest utarudisha nayo ni 5,000. Anasema hata iongezewe hata hiyo. Mara moja anatafuta matatu ya kufika town. Hiyo ni moyo alibeba kapeana kwa nani? Praise the Lord. Hallelujah. Na ndio Biblia inasema ya kwamba ati usimupe mtu hata yule analala kifuani mwako moyo wako wote, kuliko unaweza kuupea nani? Kwa sababu mke wako anaweza kakua kamungu kengine unakabudu. Praise the Lord. Your husband anaweza kuwa kamungu kengine unakabudungu pole pole. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwanza ukiona watu wale wenye ambao wanakontroliwa kama remote. Mnafika hapa kwa gate, mama anakuuliza, leo unaona tutatoka kanisa saa ngapi? Unamwambia mpaka ibada iishe. Anakuambia ni first service. Umenisikia?
Unamwambia nimekusikia. First service kabla iishe. Nakwambia unatafuta ameketi wapi, kumwangalia uone kama amesimama. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo ni moyo wako umeupea mama complete. Praise the Lord. Hallelujah. Na kitu hiyo ambayo ninawafunza siku ya leo, mwandishi wa hii kitabu tunasoma anaitwa Solomon. Solomon moyo wake ulichukuliwa na watu. Na maandiko yanasema alisahau Bwana aliyemtokea mara ngapi? Praise the Lord. Akamsahau completely. Na ni moyo wake ulipeanwa kwa watu. Ulipewa wanawake wengine wa kutoka kule Egypt, wengine walikuwa wa Moabu, wengine walikuwa wa sehemu zingine, Bwana asifiwe, wa Amori, wa Hiti. Praise the Lord. Moyo akaupeana kwa watu na ukaenda. Na hii ndio battle kubwa ya Wakristo. Gharama iko hapa kulipwa. Praise the Lord. Kuna watu hata wamepeana moyo wao kwa pesa. Ukiona tumeingia kanisani tunasema Hosana, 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 Hosana. Unaona mtu anaimba Hosana, anaenda pande hii, anaenda pande hii, mpaka tunaambiwa twende chini. Unaona yeye hata haendi pole pole, anaenda mara moja. Twende juu, anarudi juu. Turuke, unaona anaenda. Bwana asifiwe. Chunguza, utaona kuna mihera imeingia, kuna pesa imeingia. Moyo wake sasa uko mzuri kabisa. Bwana asifiwe. Pesa ikikosekana, unaona tunaimba sifa ni kama tunaabudu. Kwake ni kama tunaabudu. Tunasema Hosana, unaona Hosana. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata watu wengine sura zinaharibikanga wakati wamekosa pesa. Kuna watu walikosa pesa siku nyingine, nikawa ninahubiri. Mimi nashindwa, hii watu ni wagonjwa. Mpaka nikafanya kama kulingana vile vile wanakaa. Nikasema ninaona kama hapa kuna watu wagonjwa, ni vizuri tuweze kuwaombea kabla tujaondoka. Hawakukuja. Sasa after service nikawauliza. Nikaona wa kwanza na wa pili, nikawauliza, na mulikuwa wewe ni mgonjwa? Akasema yeye ni mzima kabisa. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia ni. Nikamuuliza umesema? Sasa shida ni nini na hiyo? Akaniambia mipango yangu haijaingiana. Nikaona hiyo moyo uko na nani? Umeshikwa na pesa. Okay, hapo penye nimefika. Unaona moyo wako umeshikwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati gani una experience joy in your heart? Kitu gani kinakuanga kimefanyika? Hiyo kitu ndio umepeana moyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa maandiko yanasema mstari huo wa 5 inasema, and lie not on your own understanding. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And do not lie on your own insight. The word understanding, the word insight. Bwana asifiwe. Ati umutumainie Bwana na moyo wako wote. Bwana asifiwe. Na usijaribu kuweka tumaini katika kuelewa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Biblia inasema ati tusiweke tumaini, tusiweze, we should not rely on our own understanding? It is only one thing. Bwana Yesu asifiwe. That the Bible says the thoughts of God are not like our thoughts. Bwana asifiwe. Kila mwanadamu mwenye ambayo anatumia hizi zake. That's why wakati mwingine, Bwana Yesu asifiwe, kuamini Mungu inakuwa gumu, haswa ikifika kuna mambo yenye ambayo tunachukua uamuzi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kuna mtu mmoja na ningetaka wacha niwaambie hili musikie. Kuna mtu mmoja nilikaa na yeye akaniambia shida ya biashara anaifanya. Na wakati aliniambia shida ya biashara, nikakuwa very much touched. The way you are touched, the Lord he was touched. Mimi siku hiyo aliniambia hiyo mambo, sikulala usiku na hata sikukula. Ni kama fasting ilianza siku hiyo. Na vile sikukula na usiku, Bwana kaniambia, kwa nini nasumbuka na sijamzungumzia juu ya hiyo shida? Praise the Lord. Na mimi nikamwambia Bwana, ninatafuta mbinu gani ya hii mtu kutoka kwa hii shida? Praise the Lord. Bwana kaniambia ate nimchukue nimpeleke maombi. Nilisikia kama Bwana amejibu maombi. Praise the Lord. Nilimwambia afunge kazi for 3 days. Close your business. Bwana asifiwe. Tukaenda maombi. Na Bwana akaniambia mtu mwingine, hata wakati nasema hii maneno, Bwana Yesu asifiwe. Zingine mnafikiria nikisema mambo mengine. Bwana akaniambia mtu mwingine, alikuwa kijana huyu anaitwa, huyu wa hapa anaitwa Kamau. Bwana asifiwe, maana yuko hapa. Na yeye nikamubeba. Praise the Lord. The Lord told me and he granted me. He told me, before you come out from this place, I will answer, and the problem of money will end there. Bwana asifiwe. Na mimi nataka kuwaambia, yule mtu nilibeba na Kamau aliniacha kwa maombi, maana pesa zilikuja tukiwa kwa maombi. Na mimi sizungumzie 10,000, 50,000, pesa. Praise the Lord. Hata mtu huyu aliweka nadhiri nyingi. Aliniambia atanunua makamera ngapi? 3. Hizo kamera tatu ilikuwa 150 150. Wewe unaona hiyo ni kwa pesa kidogo? Aha. Praise the Lord. Hallelujah. Mpaka nikamwambia hata tunaweza nunua tu ya 50,000. Akaniambia hawezi nunulia Mungu hiyo. Pesa imekuu. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So when I speak to trust God and don't rely on your own understanding, the understanding of the man, a businessman, praise the Lord, is that if I cross a day my shop, I've crossed the business. Can I tell you something that takes place in the world? Praise the Lord. The businessmen in the world, praise the Lord, when they do things and they see things does not work out for them, praise the Lord, wanafunga kazi. Wengine wanaendanga mpaka masomo. Anaweza funga kazi for 1 week, aende lesson za 5 days. Ndio unaona watu wale wamejiajiri kazi kwenye mitandao wanasema wao ni walimu wa biashara. Mnafikiri ni kina nani wanaenda huko? Ni wanabiashara. Na wanafunga kazi completely. Sasa watu wa dunia hii, wa ulimwengu, wenye ambao wanakunywa pombe, wanafunga kazi, wanaenda kufanya nini? Kuvuzwa jinsi ya kufanya business. Wakati mwingine niliitana hapa wanabiashara wakuje, niliona wachache. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Our thought, if we rely on our thought, we shall fail. Because it is our own thoughts that have failed us for many years. Praise the Lord. Hallelujah. Hiyo fikira yako ndiye imekufail miaka mingi na bado unaitrust. Praise the Lord.
Our insight. Don't rely on your own insight. Your own insight is what you see. Praise the Lord. Hallelujah. Yesu alisema wako na macho lakini hawana ufahamu. Macho inaletanga signal za ufahamu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 unasema in all your ways acknowledge him. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ndio umebeba njia zile tunazienda. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema katika njia zako zote. Praise the Lord. Hallelujah. Anza kumtambua Mungu. Kumtambua Mungu, ku acknowledge God in all your ways, it means kabla sijafanya jambo nataka Mungu nijue Bwana anataka nini na mimi. Bwana amekubali hili. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Na hii ni gharama kubwa. Kutaka kujua Bwana anataka nifanye hii, gharama kubwa. Praise the Lord. Hallelujah. Zamani nilikuwa nina safiri na magari hizi za matatu. Nilikuwa naelekea sehemu za Nakuru. Na safari hiyo niliona nimechelewa sana. I was to meet somebody in Nakuru. Nikaona nimechelewa na mtu yule alinichelewesha. Ni watu walitaka niwazungumzie mambo ya Mungu. Waliniambia, Apostle, usiondoke, tuongeleshe mambo ya Mungu. Nikiongelesha nikimaliza wananiambia sasa usiende kabla ya kutuambia hii na hii, kwani hey, wakaniweka. Na mimi nikawa ninataka nifike Nakuru mapema. Bwana asifiwe. Lakini wakati tuliwachana hivi, nikasikia ndani ya moyo wangu ya kwamba hii safari singeenda. Nikasikia sauti ikiniambia niende, mimi Bwana ni mimi ninayobeba watu. Bwana asifiwe. Siku hiyo niliambia Bwana, wakati niliingia gari, nilikaa na nikaambia Bwana, ningetaka kuona vile unabeba watu. Nilifanya makosa. Bwana asifiwe. Tukielekea Nakuru makona zile zenye ambazo ni mbaya, ndio nilisikia Bwana yuko around kwa matatu. Na Bwana kaniambia, hebu angalia vile nabeba watu. Mimi niliona kitu kama ndege ile ya Eagle. Bwana asifiwe. Imekuja malaika ingine kubwa sijaona. Niliona amekuja ni kama amefunika barabara yote pande ya nyuma ya gari, na akashika gari. Gari ilipitishwa kwa kona. Kona. Kona wakati tulipita. Tukipita kona, Bwana kaniambia, sikia wakati nimeachilia watu. We, gari ikawekwa chini. Gari iliyumba barabarani. Watu wote, ile mambo ilikuwa inafanyika. Watu waliniangalia, hata mwenye alikuwa ameketi karibu na mimi alisonga na kuniangalia. Maana see, these are things that were taking place as I were traveling. Niliangalia miguu gari ikiwa imebebwa, miguu ilikuwa mpaka imejikunja hivi, mpaka nashindwa ile driver ni wa nini? Bwana asifiwe. Nikawekelewa chini, gari ikafanya hivi. Wakati tulifika kushuka Nakuru, watu wote walikuwa wananisalimia. Nilishuka, alafu watu wananisalimia, wanasema Mungu ni mwema, tumefika. Mungu ni mwema, tumefika. Hiyo gari walisafiri, wali experience another environment and a different traveling, praise the Lord, that they never tested. Hiyo ndio inaitwa Trusting in the Lord. That you walk. Sometimes it is not the physical things that we see. There is another way that God carries his people. When he said, I carried you as an eagle, you get to understand ya kwamba unaweza ukafika mahali fulani penye ulipita, unaona kuna magari zimefanya ajali kweli kweli, lakini wewe ulifika na ukirudi unasikia. Bwana asifiwe. Wakati mwingine nimeenda hapa sehemu za Nairobi, na normally I use a certain company iko na basi zinatembea na masaa, na wakati nilifika nikitaka kurudi nikasimama opposite, nikiwa sehemu zile za Nairobi, opposite ya barabara, nikielekea kule ofisi za hiyo kampuni. Alafu nikaulizwa, will you go and kill yourself? I say, what? Killing myself. And I stood. I thought that I did not hear well. The Lord repeated, will you go and kill yourself? Eh? Mimi nikageuka nikaangalia kama tatu hapo. Bwana asifiwe. Wakati nimeketi jioni kwa news, nimeingia Eldoret, nikaona kampuni hiyo na ajali. And when I went that matatu, I began to pray, Lord, don't allow this, don't allow this. I prayed. That accident took a young person. One person died. This is what we call the insight, your own insight and the insight of God, totally different. Vile unaona tofauti na vile Mungu anaona. And that is the reason don't rely on your own understanding. Maana own understanding ndiyo ilikuonyesha ya kwamba this is the time to get married, but it was not the time. Your own understanding ndiyo ilikuambia it is not the cross that you are supposed to sell. You are supposed to sell shoe. Bwana asifiwe. Lakini Mungu anasema you are not supposed to sell anything. Both of that that you are selling, you are supposed to be employed. Sasa hapo unapata life become hard. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa inabaki kukua a mystical in our life as a believer that we struggle to connect with God. Every now and then we find ourselves that we are in conflict without knowing that we are in conflict. Praise the Lord. Unapata tunavurutana na Mungu lakini hatujui tunavurutana na yeye. Ndio posa watu wengine, your inner sense or your intuition has already failed, died in you. Zamani ungekaa hivi unasikia tumbo kama inaguruma. Unasikia you are supposed to be in church. You are supposed to be in church. Unasikia umekosa amani penye huko nyumbani. Na unaondoka unaingia kanisani, alafu ukifika kanisani nakwambia unasikia maneno yenye ulipaswa kusikia. Au umeondoka nyumbani umekuja, ukirudi mahali unakaa unapata watu walipigana na wanasema ati ni wewe ulianzisha hiyo maneno. Kwa hivyo ungekuwa around ungefinywa. Bwana asifiwe. Sasa unapata ilikupita kwa sababu ulikuwa wapi? Sasa wewe unaanza kukua mtu wa kupatanisha watu. Woi, nilisema hivi. Woi, mnisamee. Woi. Alafu watu wanarudiana wanasema kwa nini ulitukosanisha amani? Unawaambia mnisamee. Mimi siwezi rudia hata hii mdomo yangu nimejutia kweli. Kwa nini Mungu alinipa mdomo mrefu? Bwana asifiwe. Na wanakusamea. Praise the Lord. Lakini ilitokana ulisikia ndani mwako, upasi kukaa hapo. Sasa watu wengine hii imekufa. Hata ukisikia nisiende town, unasema kwani kuna nini? In Jesus name. Unaingia town.
Alafu masaa ingine unasikia mtu anapiga halo, nani huyu? Hii namba ni mgeni unatumia. Simu yangu imechukuliwa. Imechukuliwa wapi? Ni town tu. Mtu wa Mungu omba, uombe rejee. Wewe unataka hata mimi nipigane na Mungu vile unasukumana na yeye? Bwana asifiwe. Hallelujah. Some strange events happen to believer because of their conflict, praise the Lord, with God without knowing. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Zamani mtu angeamka asubuhi alafu anasikia siwezi kukula kitu. Hapa watu wako wenye mlikuwa mnasikia hivyo, unasikia utakula na unaamua unakaa hivyo. Ikiingia jioni, we muujiza. Siku ya leo mtu anapambana na struggle na hiyo kakitu mpaka ikiingia saa 5 anasema leo nimeamua tu kuchelewa kama wazungu. Si wazungu, ni kustruggle na struggle na nani? Kwa sababu understanding yako inaenda contrary. Ukirely to your own understanding, lazima mpetane na Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Alafu maandiko nasema ya kwamba huyo mstari wa 6, in all your ways acknowledge him and he will make straight your paths. Bwana Yesu asifiwe. Nani anafanya njia zetu zikuwe straight? Nani anafanya njia zetu zikuwe straight? Njia kuwa straight ni kusema umeingia biashara hii na Mungu anakufanikisha. Umeingia ndoa, Mungu anakufanikisha. Umeingia kutumikia Bwana, Mungu anakusimamisha. Umeingia shule, Mungu anakusimamisha. Hizo ni straight. Hiyo ndio inaitwa straight. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Wacha tuangalie proverb alafu ninatakuwa ninamalizia. Ndio nitarudi hapa kuwaonyesha kitu kingine. Proverbs chapter 20, 28. Hallelujah. Hapa tuko na watu mna struggle kuamini Mungu, kutrust God. Tuko hapa watu wale tuna struggle. 28 tutaangalia mstari ule wa 26. 28 26. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mstari mimi ningependa watu wote mushike mstari huu. Haleluya. Kwa sababu kuna mistari yenye ambayo mimi naziitanga favorite scriptures or verses. Bwana Yesu asifiwe. Zenye ambazo Wakristo wanapaswa kuweza kukua, zinakaa kama ngao katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika hapo Mithali ngapi? 28 26. Bwana Yesu asifiwe. Inasema ati he who trusts in his own mind. Bwana Yesu asifiwe. Is what? Is what? Praise the Lord. Mumeona vile ambavyo nasikia mtu anasema kwani kuna nini? Mimi niliamua pesa ni zangu, biashara ni mimi nafanya, kwani kuna nini? Praise the Lord. Akisha songa hatua kama mwezi moja, anasema ninaona kuna wachawi wamekuja. Tafadhali mtu wa Mungu fika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio naona wakati mwingine watumishi kazi ile tunaifanya ni sarakasi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa nini nawaambia hivyo? Wakati mtu wa Mungu anaitwa Moses akitoka kule Misri, Bwana asifiwe, na wana wa Israeli walikuja, wanakuja, wanakuja, alafu wakafika mahali, praise the Lord, wakiwa wanapaswa kupita eneo ya kina Esau. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Esau walikuwa wamesikia mambo ya watu hawa, kwa hivyo walikuwa wanaogopa. Chochote.
Chochote Moses angesema, hii watu wangefanya. Praise the Lord. Mungu akashuka akaambia Moses, Moses, uko karibu kupita, muko karibu kupita kwa mandugu zenu au eneo nchi ya mandugu zenu Edom. Bwana asifiwe. Na Bwana akasema, Moses, unapopita hapo ambia watu msijaribu kuchokoza hii watu. Wameona hata nguvu ile tuko nayo ya in the name of Jesus sio ya kutumia vile unafikiria. Watu wengine wanakemea mpaka watu kwa matatu. Mtu anakuitisha nauli, anakuambia heri panda ni 60, unamwambia ni 40, anakuambia ni 60. Anakuambia mama, nitachukua vitu vyako, mizigo hiyo utashuka naye. Unaanza kusema in Jesus name, pepe ishindwe. Wewe, Bwana asifiwe. Huyu ni Edom. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu ni Esau. Mungu anataka alipwe haki ya. Praise the Lord. Mtu umeenda umemwaga maji kwa mlango ya jirani yako, anakuja na kuuliza, mama fulani, kwa nini umemwaga maji kwa mlango yangu? Unamwambia, kwani hiyo maji ni miti nimepanda hapo? Ni lazima uniamkie, na ni wewe ulitangulia kwake. Huoni kama ni wewe uliamkia kwake? Anakuuliza, sasa unaniongeleshaje? Ninaweza kukuchapa. Unamuuliza, umesema nini? Pepo shetani mweusi asindwe. Oh, praise the Lord. Na unasikia watu wanatangaza Jesus name, Jesus name, Jesus name. Shetani wanaingia, wanafungua dirisha, wanaongelea mambo ya Jesus ndani. Mungu anacheka. Mstari huko hapa kwa Biblia. Jameni, Mungu anacheka. Hata mtu mwingine aliimba hiyo wimbo ati Mungu anacheka. Mungu anachekelea Wakristo wengi. Na hii ndio imetufanya Ukristo tunashindwa hata mpaka kukaa kanisani kuwa Wakristo wenye wako na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimwambia Moses, unataka kupita, mko karibu kupita. Akamwambia Moses, kama ng'ombe mifugo yenu itauma chakula yao, mulipe. Akasema kama mutakula chakula na kukunywa maji, mulipe. Huyu ni Mungu Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukiingia kwa matatu na unasema, baba, mtoto wako ameketi hapa nyuma, naomba afike town bila kulipa, hiyo ni wizi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini? Maana huko territory ya nani? Edom. Bwana Yesu asifiwe. Lakini apostle akikupa lift alafu useme baba, ninaomba nifikishe nyumbani, hiyo maombi yako ni nyingine, yana kona sense. Praise the Lord. Lakini ya kuingia matatu ati baba, niko hapa, mimi hapa, Mungu aliniambia siku ingine ati niende town hapa. Na mimi nikafikiria kuna mtu atanipeleka town, nikaenda stage. Nilisimama, niliona watu wote, hata watu wa matatu wananijua, wote waniangalia. Nikamwambia Bwana, tupatane wapi? Nikaanza kwenda. Nikianza kupiga miguu, Bwana kaniambia mtu wa kunibeba ako ameshatumwa. Nikamwambia Bwana nipate njiani. Nikifika Pauls, gari ndio ile inapiga honi. Pi pi pi, mimi nashindwa ni nini? Ninaendelea kusonga kando kando mpaka gari inakuja, akasimama, akaniambia mtu wa Mungu unafika wapi? Nikamwambia ni town. Kaniuliza town ni wapi? Nikamwambia naenda tu street ile ya Burlington. Oh, sasa siingia tu mtu wa Mungu nikufikishe. Nilipelekwa mpaka nikafikishwa hapo. Nikamwambia Bwana, wewe ni mwaminifu. Praise the Lord. Kwa nini niingie matatu ya watu ati mimi ni mtu wa Mungu? Wewe lazima tuchunge. Bwana asifiwe. Haleluya.
Na ndio tumeandamine nguvu ya Mungu. Unataka kupima Mungu na shilingi 40. 40. Ati nataka nikuone Bwana wa majeshi. Unaombea kijana wa matatu mwenye amepiga kiraka. Asikuone. Asikuone, usimupe hiyo 40. Opite free. Aendelee kupiga kiraka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaambia Moses, muingie na msijaribu kuwachokoza. Mkiwachokoza sitakuwa na nyinyi. Mtapigana vita wenyewe. Na Mungu akisema mtapigana vita wenyewe ni kusema mtapigwa. Praise the Lord. Kwa hivyo ni kusemaje ya kwamba kulingana na vile Waisraeli jinsi walikuwa wanaona, Mungu haongei mambo hayo kwa sababu hawajui. Anajua wakiingia lazima wabebe chakula. Walibeba vitu Misri, kwa nini wasibebe hapa? Kwa nini wasikunywe maji na mifugo yao ikule vile nataka? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawakanya. Sasa mtazamo yao ya kufikiria wanaweza, kwa sababu sifa zao zilikuwa zinaenda mbele, mtazamo yao ilibidi ishughulikiwe na Mungu mapema. Hiyo ndio maandiko yanasema, those who trust in their mind, they are full. You can come to a point of conclusion that you are fool to get married at this age. And what you trusted, it were your own. Kwanza watu wale wenye ambao mnakanga mnasema, mimi nilipenda sana kuoa Mluhya na uko na Mkale. Wewe ndio fulu kweli kweli. Kwa sababu unaanza ni kama kulia rais. Mimi nilikuwa ninapaswa kuoa nani? Sasa ni kitu gani ilikusukuma? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu namsikia anasema nilipenda sana nioe Mkikuyu. Sasa mwenye uko naye unataka tumpeleke wapi? Unataka Mungu ampeleke wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na mtu yoyote akikaa na mtu na anasikia kama sio huyu anapaswa kuoa, Bwana asifiwe. Oh, namfanya akuwe kiburi. Praise the Lord. Mpaka nakwambia nivulie nguo hizi nitarudi, narudi nafika kwa duka. Hapate kama hujavua. Anakuonyesha maneno. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Kama we ni mwanaume na umeoa mtu unasikia huku unapaswa kuoa, utaona ananona, mashavu inaenda hivi. Nini? Unaona mama ananona kunona. Ndio nasema ningeoa, nakwambia anaendelea kunona. Praise the Lord. Haleluya. Kwanza thubutu kusema mimi nashindwanga kuelewa hii marriage. Anakwambia utaelewa. I am not here for contract. I am here for life. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. I am here for life. Bwana Yesu asifiwe. Na ukicheza nakwambia mimi ndio nitabaki nyuma nikiangalia watoto. Wow, mpaka unaona we hata ameenda mbele, anajua wewe utamtangulia kwenda wapi. Praise the Lord. So those who trust their mind, the Bible says they are full. Full completely. I've written a book, and among the things that I've spoken about, it is this: that trust your inner self, but don't rely on him. So the other way around, just have confidence, but don't rely fully on him. Simply means, as I serve God, I should also have confidence in myself. Praise the Lord. But it is not supposed to be that I trust myself 100%. My mind might lead me into this destruction or deception. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumalize hiyo mstari alafu tutarudi hapa tuweze waimbaji wakuje, waimbaji wakuje. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Boniface kuje.
Nimesema kuja. What could be that? That verse. Tuko verse ngapi? Hiyo verse 26. Maandiko yanasema, but he who walks in wisdom will be delivered. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hatujakuwa delivered kwa sababu we have trusted our mind so much. Unasikia mtu anakuambia mimi, tuseme hata kama Mungu yuko, ningetaka kusema siamini Mungu juu ya pesa. Hata kama Mungu yuko, simwamini juu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe. As I come back, I will teach you the cost that every person must pay. Whether you like it or not, you must pay. Bwana Yesu asifiwe. Rise on your feet, rise on your feet, rise on your feet. Simama kwa miguu yako niombe kwa dakika moja. Baba, katika jina la Yesu naomba kwamba neno lile ambalo nimeshare na watu wako liwe neno la uzima na lisongeshe watu kutoka kiwango moja mpaka kingine. I declare that, Lord, those who will put their trust in you, you will not allow them to be ashamed. They will stand, they will be conquerors, and they will achieve their goals, their dreams, in the name of Jesus. Be blessed.
Mwambie tu Bwana wakati tunaenda kumwabudu kwamba God, I put my trust in you.